Naam, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, karibu katika taarifa zetu. Na wanasema chakula ni mojawapo ya mahitaji ya kimsingi na muhimu sana kwa binadamu, na si binadamu pekee, hata wanyama.
Kwenye makala ya juma hii ya Kazi ni Kazi, Fredrick Mwoki anamwangazia mwanaume mmoja wa makamo aliyeanzisha biashara ya mapishi hapa jijini Nairobi kwa njia ya kujipatia riziki. Hebu tazama.
So dakta mpenzi mtazamaji, karibu kwenye makala ya Kazi ni Kazi. Mimi ni Fredrick Muoki na hii leo nimekita kambi katika maeneo ya Hunters Kasarani jijini Nairobi. Kumbuka kwamba takwimu za mwaka 2023 zilionyesha kwamba biashara ndogo na za kadri zilichangia takriban asilimia 30 katika jumuiya ya mapato ya kitaifa.
Ya.
Na leo nimepata nafasi ya kusemezana na Sam ambaye ana kibanda kidogo katika maeneo ya Kasarani.
Poa poa.
Labda Sam, hebu karibu katika makala ya Kazi ni Kazi. Tupe historia tu kidogo kuhusiana na hii kazi yako.
Hii kazi nilianza mwaka wa 2021. Hiyo wakati nilikuwa nimeenda matanga ya baraza yangu kurejelea Nairobi kufanya wiki ya kwanza. Boss naye akaniambia hautaenda off, wewe unatakana kufanya kazi. Mimi kulingana vile nilikuwa na uchungu, sasa nilikuwa nimechoka, nikamwambia hiyo sitakubali, itabidi niende kwa off ndio nipumzike pia mimi. Akasema kama utaenda off itabidi kazi utaajilia hapa. Mimi sikusimama, nilisimama kimwanaume, nikasema itabidi niache kazi niende off. Nilipoacha kazi, nilipoenda off kurejelea kazini, kaniambia jinsi ambavyo uliacha kazi itabidi jinsi ambavyo ulienda off sasa enda kaendelea kulala. Hiyo kitu sasa sikuchukua muda, nikafikiria nikasema enyewe hapo ni Nairobi na tumekuja kutafuta.
Naam.
Nikasema kaenda kwa nyumba kafikiria sana, nielezea marafiki wangu wenzangu kadhaa wa kadha. Kulikuwa na mmoja anaitwa Eric, kaniambia Sam, niko na brother yangu, tukaomba twende tumtembelee. Kaenda kumtembelea, akasema uko na pesa ngapi? Mimi nikamwambia niko na pesa ngiri 5. Akasema nitakuongezea ile ambalo unataka kuanza
Naam.
utaniambia. Mimi nikamwambia nataka kuanza biashara ndogo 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 ndogo. Kanipea 4,000 nikaongezea, mimi nikanunua vyombo za kuanza kupika mandazi na chapati.
Nini hasa kilikusukuma wewe kwa ukaamua ni mapishi tu?
Niliamua kwa sababu penye nilikuwa nafanya niko kwa upishi ndani. Sasa singaacha upishi nienda kwa kitu kingine.
Ah.
Kupika mandazi na chapati, ile faida vile iliongezeka, ikabidi nikakuwa na msaidizi mmoja, wawili, watatu.
Naam.
Wateja kuja kuniambia sasa tunakula chapati na hatuna chai, hatuna stew. Sasa hii ndio maana nikasema hapana, sitapika chapati peke yake wala mandazi, itabidi niongezee chai na niongezee na stew.
Aha. Na labda uko na familia na biashara iko vipi na kupatia riziki ndio nzuri ambacho ya kuhifadhi mahitaji yako?
Biashara naifurahia jinsi ambavyo inaendelea. Siwezi lala njaa kwa sababu naona ambacho nachopata.
Wakati mwingine huwa kuna zile changamoto za kibiashara, labda wewe ukumbana nazo na ni kama gani?
Changamoto ya kwanza nilipatana nayo ile mwaka nilianza kazi, tulishika na kanjo na rafiki yangu mmoja. Sasa huyo alilemewa, hayuko hapa hivi, tukaenda kulala prison siku 3. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana. Kule tukalala kule, tukajua vile watu wanaumia. Kutoka kule sina kitu yoyote, sina pesa ingine, ikabidi naanza fresh.
Kuna watu pale nje ambao wangependa kuanzisha biashara kama hii ya kibanda kidogo, labda mtu atahitaji nini? Unaweza mwambia mtu atahitaji nini?
Muda anatakana aanze anunue meza, unga, kasi, hotpot ya kuweka zile chapati na jiko.
Naam. Kumbuka kwamba makala ni ya Kazi ni Kazi, na ni hayo tu kwa sasa. Tumekuwa tukisemezana na Sam ambaye amejitosa katika hii biashara ya kibanda katika makani ya Kasarani jijini Nairobi. Hadi makala yajayo ya Kazi ni Kazi, lakini Sam anakukumbusha kwamba kazi ni
Kazi ni kazi.
kazi ni kazi.